Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Sema hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ni Jumatano njema.
It's a good Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba
God of the founder mother, in his servant, Ishmael Mwadzombo Rimba,
ambaye ametuleta tena.
who has brought us again.
Hii ni siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Tunapokuja hapa tunajua tunakuja maana Mungu ametayarisha neno
Whenever you come here, we know we come because God has prepared a word for our sake.
kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametayarisha neno kwa ajili yetu.
He has prepared a word for our sake.
Ameliweka ndani ya mtumishi wake.
He has hidden in his servant.
Sisi letu ni kusikiliza na kupokea yale yote ambayo mtumishi wa Mungu amepewa kutoka mbinguni.
Ours is to listen and receive whatever that the servant of God is given from heaven.
Yale yote anayozungumza hayatokani na nafsi yake, bali yanatoka kwa Mungu wa.
Whatever is ministering don't come from his own soul, but they come from God of.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanatoka kwa Mungu wa.
They come from God of the founder.
Tunayapata hayo yote kwa sababu kuna mtu.
We get all this because there's one in our midst.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unalala, lakini yeye hapati usingizi.
You sleep, but him, he doesn't get the sleep.
Akitaka kulala, simu ndio hii, simu ndio hii.
If you want to sleep, a call coming. A call coming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari yeye.
He's very ready.
Usiwe unasumbuka usiku, alafu unasema utakuwa unamsumbua mtumishi wa Mungu.
You should not be troubled at night. Then you say, I'll be disturbing the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ameinuliwa kwa kazi hiyo,
Him, he has been raised for that work.
anafanya kazi masaa 24.
He is working for 24 hours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukimwacha uende kwa nani?
Because once you part with him, and whom else should you go to?
Kama umemkosa, ujue simu inaweza kuwa motoni.
If you fail to meet him, maybe he's charging the phone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiseme kwa nini hakushika simu yangu.
Don't say, why didn't he receive my call? No.
Haikuwa wazi.
It wasn't on.
Lakini ikiwa wazi, yeye anakusikiliza.
But if it's on, he can listen unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa kupewa huyo mtu
So let's thank God for giving this man with perseverance, with politeness,
mwenye uvumilivu, mwenye upole, mwenye kukubali kila mtu.
who bears with everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho, na sisi tumekuja, yeye naye yuko tayari.
So this is a Wednesday, a day of teachings, and we've come. He's also very ready.
Kwa nini tumcheleweshe?
Why should we delay him?
Na yeye ndiye amepewa maneno ya kunena.
And he's the one with the words to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye alipewa maneno ya kutuambia.
He's the one given the words to tell us.
Sasa tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi alilompa kwa ajili yetu sisi.
So let's give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him for our sake.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
I ask you to bow down our heads that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa ujumbe huo, maana ni kwa ajili ya wokovu wetu Bwana. Ninakushukuru kwa ibada ya jioni ya leo. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Kila mtu
Everybody
achukue lililo lake.
to take what belongs to him.
Roho wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapozungumza, Roho anatawala na kukumbusha na kukumbusha maisha yako, mienendo yako, uliendaje tangu ujana wako.
The Spirit of God, whenever the servant of God is ministering, the Spirit is reigning and reminding and reminding your life, your man of life. How did you move on from your youthful age?
Roho anakumbusha.
The Spirit is reminding you.
Na kama Biblia inavyosema,
And as the Bible says,
maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
because God never sent the Son on earth to condemn the world, but the world to be saved through him.
Neno haliji kwako kukuhukumu,
The word doesn't come unto you to condemn you. No, it comes to approve you, your man of life, your conduct,
linakuhakikisha mwenendo wako, tabia zako, jinsi ulivyo, inakuhakikisha.
the way you are. It approves you.
Sasa mwenyewe unajirekebisha.
So you are on yourself, you rect for yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
So welcome the servant of God and talk to us and tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Shukrani kubwa kwetu tena Mungu wetu kutukusanya pamoja.
It's great gratitude our God assembling us together.
Umetulinda Mungu wetu wa mwanzilishi.
Our God of the founder has secured us.
Tuliokuwa hapa Jumapili ni tangu Jumapili,
Those whom were here right from the other Sunday,
na wale waliokuwa tangu Jumatano,
those who are there from the other Wednesday to this Wednesday,
kwa wao ni wiki sasa.
now it's a week to them.
Tumelindwa,
We've been secured.
tumeepushwa na kila lisilofaa
We've been made to escape from all the obstacles.
kwa maombi tunayoomba hapa kila Alhamisi.
All the prayers we conduct here every Thursday.
Bwana tuokoe na kila jambo lisilofaa.
Lord, save us from all not worthy.
Tunaona kuvushwa na kutembea salama.
That's why we see walking around safely.
Amen.
Amen.
Watoto wetu wanaenda mashuleni na kurudi salama.
Our children are going to school and coming back safely.
Si kawaida,
It's not usual.
ni wema wa Mungu wetu wa mwanzilishi anatufunika.
It is the goodness of our God of the founder covering us.
Maana unaweza kuzoea ikafanana kama ni kawaida.
You may be used and get it normal.
Inapaswa kumshukuru Mungu kwa neema hiyo ya kulindwa.
You ought to thank God by that grace, being secured.
Umelala, umeamshwa salama, unasema asante Bwana Yesu.
You've slept and made to wake up safely. You say, thank you, Lord.
Umesafiri, umefika salama, unasema asante Mungu wetu.
You've traveled and destined well. You say, thank you, our Lord.
Maana tunaokolewa kwa neema, si kwa haki ya mtu.
Because you are saved by the grace, not through anybody's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mlio hapa, mlio nje, ni siku ya Jumatano njema ya kukumbushana la Mungu.
So those who are here and those who are outside there, this is a good Wednesday to remind ourselves the word of God.
Maana tuko safarini, na aliye safarini hachoki.
Because we are on the way. And whoever is traveling will never get tired.
Kwa safarini, aliye safarini hachoki, tujui saa wala wakati.
We are traveling. One traveling is never weary. You don't know the time or the hour.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na ndugu yetu juzi, tunamwazia hata kumuita angaa tusaidie kazi majukumu fulani,
We had our brother the other day. We are thinking at least to call him to help us with some works.
akiwa huko kwao huko.
Wherever he is,
Leo amelala kafe.
today he has left.
Ndugu yetu Muhembele huyu.
Our brother Muhembele.
Hakuna aliyedhani.
There's none who thought.
Amen.
Amen.
Kwa tunamwaza tusaidie kazi akiwa huko huko Kakamega huko.
We are planning to assign him work in Kakamega.
Tukawa tunawaza tumuite tumwambie ukiwa huko utatusaidia hivi na hivi na hivi na hivi.
We thought of calling him and assigning him some responsibilities
Mambo ya kushughulikia akiwa huko huko.
right from wherever he was.
Haya.
Now he has passed on.
Kwa hivyo hizi ni nyakati hizi ambazo mwanadamu hujiweke tayari.
So, these are the times that a human being should be ready.
Mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
The servant of God, the messenger of the Lord used to say,
mwanadamu ishi kama ambaye dakika ijayo utakata roho.
live as if the next minute you're passing on.
Saa hii unafanya nini?
Right now, what are you doing?
Ishi kana kwamba dakika ijayo utakuweko.
Live as if the next minute you won't be present.
Basi ulivyo navyo havina thamani.
Now, all you have doesn't treasure.
Mavazi ulionayo hayana thamani.
The clothes you have don't value.
Una nyumba ya dhahabu haina thamani.
You have a golden house, it doesn't value.
Ukikumbuka hilo basi.
When you remember that.
Haleluya.
Hallelujah.
Una uzuri gani duniani? Hauna thamani.
You have all the goodness on earth, it doesn't value.
Mazishi ni Juma tarehe 7.
The burial will be conducted on 7th.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona umelala umeamshwa salama, shukuru Mungu.
So when you see you've slept and woken up safely, thank God.
Umeshinda salama, shukuru Mungu.
You've stayed the whole day safely, thank God.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi amesafirisha ndugu zetu kutoka Uganda mpaka wamefika salama.
I thank God of the founder. Our brethren from Uganda have traveled safely.
Ajuzi walikuwa hapa
And the other day they were here.
na leo tena wamerudi kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Again, today they've come back because of the work of God.
Na mwingine alikuwa hapa Jumatano iliyopita, ana miezi mingi haji,
One was here the other Wednesday. He stayed for so many months without coming here.
yuko huko huko pande za milimani huko.
He's right there in the mountainous areas.
Basi juzi akanifuata pale anasema, ai, nimeshangaa sana.
The other day he followed me and said, I'm so surprised.
Mimi nina muda mrefu sijakuja hapa.
It's long since I came here.
Maana kuna ndugu alinifuata akaniambia huko Mariakani,
Because there's a brother who followed me and told me in Mariakani, now the camp is very bare.
hiyo kambi ni tupu, haina watu. Na ukienda huko utalala na njaa.
And when you go there, there's no food.
Hiyo kambi imekuwa mahame.
The camp is abandoned place.
Na yeye huwa anakuja mara kwa mara huyo.
And he normally comes every time.
Sasa mimi nikaogopa niende huko Jumatano
So I fear to go there on Wednesday.
na kambi ni tupu, haina watu.
And the camp is without form.
Nikasema leo acha nikaangalie jamani.
I said today, let me go to Mariakani.
Na nimekuja hapa nimeona mambo mazuri.
I've come here, I've seen so nice things.
Wandugu wamejaa hapa.
Okay, brethren are full in this place.
Tena nimepigia mke wangu nikamwambia ni uongo yale maneno yalisema.
In fact, I've told my wife and told her it's a lie.
Hata sikutaka kumuuliza sana ni nani huyu.
I never wanted to question him much.
Hata yeye naye alisita kuuliza ni nani.
He failed to say.
Maana ni ndugu anafanya kazi moja.
Because there's a brother doing the same work.
Tena ni mhubiri mwenzake.
In fact, his colleague preacher.
Amen.
Amen.
Lakini amwambia huko ni mahame matupu huko.
But he tells him, it's abandoned that place.
Tena ukienda ni njaa tupu.
When you go there, there's no food.
Anasema tangu juzi nimekula na nimeona mabadiliko.
He says, from the other day I've eaten. In fact, I've seen so many changes.
Washroom yetu ile imerembeka.
Our washroom is so beautified.
Kazi zinaendelea.
The works are moving on.
Nakwambia ni maneno ya uzushi hayo.
I tell him all this fabrication.
Ni mtu ndani ana chuki.
This one with hatred in him.
Sasa alikuwa anakushirikisha na wewe chuki yako.
So he was sharing you to his hatred.
Tuko humu wokovuni, kila mmoja na ajitunze nafsi yake.
We are here in salvation. Everyone should take care of his own soul.
Akasema nimeshangaa sana.
He said, I'm so much surprised.
Amani iliyo hapa, kazi zinaendelea kama kawaida.
The peace around here, the works are moving as usual.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu aliniambia huko hakuendeki huko.
The brother told him that place cannot be go.
Tena huko wanasema kusiende mtu.
They say no one should come here.
Kule kuambia wahubiri tulieni makanisani ni kuambiwa msije.
Telling preachers to stay in churches. Are you stopped from coming here?
Tulie makanisani
Let's stay in churches.
ni kuambiwa msije hapa.
Are you stopped from coming here that way?
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni fitina.
This is discord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulie makanisani, si kwamba usije, unatulia unakaa na washirika.
Let's stay in churches. Not that you should not come, but to stay and stay with the followers.
Hali ya maisha sasa hii imekuwa juu,
The state of life is so high right now.
ndio tunajaribu angalau pia.
That's why we try at least.
Tena waweza kuona mtu anatembea na matatu anaenda Mombasa na gari.
Right? You can see one in a matatu going to Mombasa, yet he has a private vehicle.
Analo analiacha nyumbani.
He has a private vehicle, truly.
Amen.
Amen.
Hata mimi huenda Mombasa mara kwa mara.
I normally go to Mombasa every time.
Siendi na gari.
I don't go with my vehicle.
Nabeba bagi langu, naingia matatu naenda.
I have my bag. I get to a matatu and go to Mombasa.
Natembea humo narudi.
I walk in the street, then come back.
Leo na gari basi waenda hapa ni
So with a vehicle every time, moving around.
hiyo lita moja ni 200.
Now the cost of fuel is 200 shillings.
Amen.
Amen.
Na safari ya 1000 leo nujaze mafuta ya 2000 ndio uende na kurudi.
And today the cost is double. Okay.
Haleluya. Ndio tunaambiana angaa tutulie kidogo makanisani.
Hallelujah. That's why I said we should stay in churches at least.
Angaa. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hata kama hizo kampuni zenyewe zinalia,
Because even if the companies are crying out,
haya kanisa ambayo haina njia ya kuleta pesa,
now what about the church without a donation?
ni hiyo sadaka ya yule sumuni na yule sumuni,
The 50 cents alms
na hali ya maisha ilivyo hii.
and the state of life as it is.
Iwe kila Jumatatu tumeenda tumerudi, ndiye hapa tena tikiti tunaenda tena.
Now every Wednesday we go and come back, going and coming back.
Hata kampuni zina economy angalau.
In fact, the companies are economizing.
Akamwambia mwenzake huko kunaambiwa msiende kabisa.
He told his colleague, you are warned not to come to this place at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu ana shida si bure.
That's why when you see one with a problem, it's not in vain.
Ukiona mwongofu humo ana tabu,
When you see a saved person with trouble,
muangalie vizuri, huyo ana haki haitendi.
look at him very well. He doesn't do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio juzi tukawa hapa Jumapili
That's why you are here on Sunday the other day.
tukajaribu kuwaza, mbona Mkristo aliyeona ishara, aliyeona mema, aliyeona baraka, leo amejaa wasiwasi?
And we try to think, why should a Christian who saw a sign, who saw good things, who saw blessings, today is full of worries?
Hata shida ikija haoni kuokolewa tena.
Whenever the problem comes, he doesn't see being saved anymore.
Tabu zikija haoni kuokolewa tena.
When trouble comes, he doesn't see being delivered.
Ni kilio pale na kilio pale.
It cries around.
Imani imeenda wapi?
Where has faith gone?
Tumaini limeenda wapi?
Where has hope gone?
Imani imeenda wapi?
Where has faith gone?
Na tumaini imeenda wapi?
And where has hope gone?
Na hofu imetoka wapi?
And fear, where from?
Watu tuliokuwa na imani kubwa kwa Mungu wetu huyu wa missionary.
People who had great faith in our God of missionary here.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha nyingi.
Great joy.
Mimi natafuta ile furaha ya kwanza, natafuta hiyo.
I'm seeking for the first joy.
Na tutaifikia tu kwa jina la Yesu.
And will attain in the name of Jesus. We will attain in the name of Jesus.
Tutaifikia kwa jina la Yesu. Ndio tunachokora shetani alipata nafasi wapi?
That's why you are scarifying where did the devil get the space?
Haleluya.
Hallelujah.
Akaizima ile furaha ya kwanza.
And silent the first joy.
Leo ni hofu, hofu, hofu.
Today it's fear.
Kwa nini?
Why?
Ndio tukajifunza juzi maneno matatu.
That's why we learned the other day.
Somea hiyo Mithali
Read for us Proverbs 23.
23. Yaweza kuwa mwongofu uko jirani na mwongofu mwenzako ambaye hata ukiangalia hivi ukishinda naye mpaka jioni unatarajia kujifunza mema mengi,
You may be a saved person. Your neighbor is saved too, whom when you look around, when you stay with him to evening, you desire to learn a lot of good things from him.
misemo yake, mwenendo wake, watarajia ujifunze kwake.
His utterances, man of life, you ought to learn from him.
Lakini kumbe wamuona hivyo, lakini ana vyakula vya anasa,
But maybe you see him that way, but he has deceitful meals.
ana utu wa kale ndani ambao kwa macho yako huoni.
He has the old man in him that by your eyes you don't see.
Ana tamaa za kibinadamu ndani mwake.
He has the human lust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambazo ukishinda naye, ijapo atarajia ujifunze kwake, wamkuta ametamka yasiyo,
That whenever you stay with him, though you wish to learn from him, you find him uttering very wrongly.
wamekuta amefanya yasiyo.
You find him committing very evil.
Alafu wewe pengine ukamako ukasema, ah, ikiwa hata Rimba anaweza kuwa muongo, au aingie kwa mkahawa ule, au kwa gesti ile, mimi ni nani?
Then maybe you are amazed and say, if Rimba too can lie, or even get to that cave, and maybe to that guest house, who am I?
Basi umenaswa na shetani kutoka siku.
That is it, you're snatched by the devil.
Maana umekiri kutofaulu, umekiri wewe huwezi.
Because you confessed failing. You've confessed you are not able.
Kwani huyu ni Kristo Yesu?
Now, is this Christ Jesus?
Yeye hakusulubiwa kwa ajili yako.
He wasn't crucified for your sake.
Aliyekufa kwa ajili yetu ni Bwana Yesu.
Whoever died for our sake is the Lord Jesus.
Yeye ni mwanadamu kama wewe, ana mwili kama wewe.
He is human like you are. He's human in form like you are.
Mwanadamu yeyote mwenye mwili, Biblia inasema usijivune.
Every human being in flesh, the Bible says, don't boast.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema basi mimi ni nani sasa?
You say, now, who am I?
Ikiwa hata dada kama yule naye fanana nafaa kujifunza kwake, tena ametenda lile au ametamka yale, ni mnyonge.
If such a sister that I wish to learn from her, and again she has committed this, maybe she has uttered this, she is weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnyonge, muombee.
She is weak, pray for her.
Lakini unasema mimi ni nani?
But you say, who am I?
Mimi ni nani?
Who am I then?
Oh, umekiri kutofaulu.
Okay, you've confessed failing.
Na Biblia inasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa kinywa chako
And the Bible says, when you confess Jesus is the Lord with your mouth
na kuamini moyoni mwako utaokoka.
and believe in your heart, you shall be saved.
Oh, wewe umemkiri Yesu si Bwana, hawezi kukuokoa na ubaya ule.
Okay, you've confessed it's not the Lord. He can't save you from that evil.
Umekiri kutofaulu, shetani kutoka siku hiyo alikuchukua mateka.
You've confessed failing. The devil from that day captivated you.
Wataka hutaki, utafanya usio yataka, hata ukamwomba Mungu namna gani.
You wish or not, you'll commit evil. However, you pray to God, because you confessed failing, you confessed being defeated, and one
Maana ulikiri kutofaulu, ulikiri kushindwa, na mtu huokolewa kwa maneno yake, tena mtu hufungwa kwa maneno yake, kama Yesu alivyosema, kwa kinywa chako utafungwa na kwa kinywa chako utafunguliwa.
is saved by his own words. And again, one is bound by his words. As Jesus said, by your mouth you'll be bound, and by your mouth you'll be delivered.
Mara tu uliposema mimi ni nani, hata kutoka sikio huwezi kitu.
Once you say, who am I? From that day you are not able anymore.
Maana hukumkiri Yesu ni Bwana.
Because you never confessed Jesus the Lord.
Ukasema ah, ndugu pole, dada pole yule, kumbe hajaokolewa na lile, angao muhurumie, umuombee.
You said, now, okay, sorry, sister. He has not been saved from that. At least be sympathetic to him and pray for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajaokolewa na hilo, hajatiwa nguvu kuweza.
He is not saved from this. He hasn't been strengthened to do.
Neema ya Mungu haijashuka kuokoa mtu kama huyu.
The grace of God has not descended to save such a person.
Wewe unasema mimi ni nani?
You say, who am I?
Kutoka siku hiyo ulimkana Yesu Kristo kuwa ni Bwana.
From that day, you deny Jesus Christ to be the Lord.
Utaona huwezi, wataka hutaki.
You'll see you are not able, whether you wish or not.
Utaona huwezi.
You won't be able to do anything.
Na jambo dogo likaja, umejaa wasiwasi, huoni kuokolewa, maana ulimkana Mwokozi.
A very minor thing coming, you're worried. You don't see being saved because you deny the Savior.
Sasa wewe ni mateka wa shetani,
Now you are captivated with the devil.
utafanya dhambi wataka hutaki.
You'll commit sin whether you like or not.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye si Mungu, yeye si Kristo Yesu.
He's not God. He is not Christ Jesus.
Aliyewekwa msalabani akamwaga damu ni Bwana Yesu.
Who was crucified on the cross to shed the blood is Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa Mithali 23 mstari wa kwanza.
Read for us. Proverbs 23:1.
Anasema ukikaa chakulani pamoja na mtawala.
He says, when you sit to meet with the ruler,
Tusomee.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako, Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila.
When thou sittest to eat with a ruler, consider diligently what is before thee, and put a knife to thy throat, if thou be a man given to appetite. Be not desirous of his dainties, for they are deceitful meat.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema kule moyoni, ikiwa hata yule ndugu Rimba au dada fulani anayefanana hata ndio mashabiki wa kanisa au mashabiki wa kuokoka, tena atamke yale, tena ashindwe na lile, mimi ni nani?
You say in your heart, if Brother Rimba or this sister, who sounds to be well-doing in church, or maybe saved very well, and again she utters this, and felt that, who am I?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesulubiwa kutuokoa sisi ni Bwana Yesu,
Whoever was crucified for us is the Lord Jesus.
si Rimba wala si Yohana wala si Mariamu.
Not Rimba, not John, or not Mary.
Mariamu ameshindwa na lile,
Mary is failing to do this.
hajajaliwa neema hiyo.
She hasn't been enabled that grace.
Si kwamba wewe ukiamini huwezi kuokolewa.
Not that when you believe you can't be saved.
Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
The Bible says, these signs will follow those who believe.
Yeye hajaamini, pengine hajapenda.
She hasn't believed. Maybe she hasn't loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajatubu.
She hasn't repented.
Lakini wasema mimi ni nani?
But you say, who am I?
Kiwa hata huyo ndugu kama yule, dada kama yule,
Even if that person too, a brother like that one there, a sister like this one. No.
ulimkana Bwana Yesu.
You deny the Lord Jesus.
Ndio waweza kuona leo wataka hutaki, umtumwa wa shetani katika mabaya, maana ulikaa chakulani na mtawala.
That's why today, whether you like or not, you are a slave of the devil. In evil, because you sat to meet with the ruler, a ruler is one you wish to learn from him.
Mtawala ni mtu unayetarajia kujifunza kwake, lakini anasema anaweza kuwa na vyakula vya anasa.
But he says he may be having dainties.
Ni ndugu kweli mzuri, dada kweli mzuri, lakini ana mahali hajaokolewa napo, ana tamaa za mwilini hajaokolewa nazo.
He's a good brother truly, a very good sister, but there's a point she's not saved from. She has the lust of the flesh not saved from.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme mimi nitawezaje kama mtu kama huyu kweli.
Don't say, how will I work out?
Yeye si Kristo Yesu.
She's not Christ Jesus.
Kristo Yesu ndiye alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu.
It is Jesus was crucified for our sake.
Amini wewe, amini wewe, amini wewe.
Believe as a person. You believe as a person. You go believe as a person.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Huyo hajaamini, penda wewe.
This one does not believe. You love.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko mbinguni utasema nilishiriki haya maana niliona Rimba au dada Mariamu.
Because in heaven you won't say, I partook because I saw Rimba, or maybe I saw Mary.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuamini.
He never believed.
Uwezo unapewa wale waliopokea.
The power is given to those who received.
Ndio chuo kinasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakupokea.
That's what the Bible says. He came to those who are his, but those who are his never received.
Hajapokea yule, hajaamini yule.
He hasn't received. He hasn't believed.
Amen.
Amen.
Amini wewe, uwezo utapata wa kutenda haki, maana Mungu hana upendeleo.
You believe, the power will come to do righteousness. Because God is no respect of persons.
Lakini ulisema mtu kama mimi, kutoka siku hiyo kwisha, wataka hutaki, uko seli kwa shetani mpaka utakapotubu.
But when you say, who am I? From that day, that is the end of it. Whether you like or not, you are in jail. It's until you repent.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Ndio mimi huwaza, tuliona Mungu kwa nguvu nyingi.
That's I normally think. We saw God with a lot of power.
Leo hofu itoke wapi?
Today, fear to come from where?
Leo shaka itoke wapi?
Today, doubt to come from where?
Ndio lazima turudi chini tutafute.
It's until we come down and seek.
Biblia inasema tafutaye ataona, abishaye atafunguliwa.
The Bible says, whoever seek will find. Whoever knocks, we shall be open for.
Tubishe, tutafute,
Let's knock and seek around.
Mungu ataonekana, maana yeye hana upendeleo.
God will be seen because it's no respect of persons.
Ahadi ya mema bado ingaliko, ahadi ya kuingia katika raha bado ingaliko, ahadi ya uzima bado ingaliko, kama Paulo anavyosema katika Waebrania 4.
The promise of good things still there. The promise to rest is still there. The promise to life is still there. As Paul says in Hebrews 4, if the promise to rest is still there, let's fear them.
Ikiwa ahadi ingaliko ya kuingia katika raha, basi na tuogope. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawa hawaingii, ijapo walihubiriwa kama sisi, maana hawakuamini.
Because these ones don't attain, though they were preached like us, because they never believed.
Hajaingia huyu katika mema yale, katika kuweza lile, maana hajaamini.
He hasn't attained in these good things and being able to do this because he hasn't believed.
Wasemaje wewe mtu kama mimi nitafanyaje?
How do you say, one like me, how will I do it?
Ulimkana Yesu Kristo.
You deny the Lord Jesus.
Biblia inasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
The Bible says, when you confess Jesus the Lord and believe in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
Kuokoka, utaokoka.
Being saved, you shall be saved.
Ndio waweza kuona unaingia kwa machafu ambayo hata sio uliokuwa nayo.
That's why you can see you are getting to evil that you never heard before.
Okay?
Haleluya. Pengine ulisema ikiwa hata hao wanaotazamiwa ndio wana wokovu, tena wanafanya yale, hao wa ndugu wao, dada yule, ndugu yule, oh, ana wokovu, yeye hana wokovu.
Hallelujah. Whatever you say, if this I thought to be saved, and again they are committing this, or maybe this brethren, this sister, this brother, okay? He doesn't have.
Wokovu una Bwana Yesu.
Salvation is with the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini Bwana Yesu.
Believe in the Lord Jesus.
Yeye ndiye alikuja kutuokoa, si dada yule, si Mariamu, si Yohana.
He's the one who came to save us. Not that sister. Not Mary or John.
Ishara zinafuatana na wale waaminio, na Mungu hana upendeleo.
The signs follow those who believe. And God is no respecter of persons.
Tunaweza kuona manyonge mengi yanaambatana na watu walioona nguvu za Mungu.
You can see today so many infirmities coming to people who saw the power of God.
Ni wapi ulimkiri, ulimkana Yesu?
Where did you deny Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila.
When thou sittest to eat with a ruler, consider diligently what is before thee, and put a knife to thy throat, if thou be a man given to appetite. Be not desirous of his dainties, for they are deceitful meat.
Amen.
Amen.
Ni mtawala kweli, lakini ana vyakula vya anasa.
He's a ruler with dainties.
Waweza kuona mmetembea naye Mombasa, anasema ndugu, tuingie hapa kidogo angalau tupate soda.
You may be walking with him to Mombasa. He says, brother, let's get to this room. Okay, and get something.
Umeona yeye anachukua bia moja analeta.
Then you see him taking liquor.
Ah, vipi ndugu? Ah, kwani nini?
How is it, brother? Okay, what is it?
Si bora usipige mtu.
So long as you don't fight anyone.
Useme
Then you say, so if Brother Rimba too, who am I pretending to be so saved?
basi ikiwa hata ndugu Rimba huyo, mimi ni nani najifanya kuokoka? Kutoka siku hiyo huwezi kitu.
From that day you are no longer able to do anything because you deny Jesus to be the Lord.
Maana ulimkana Yesu kuwa ni Bwana. Haleluya. Ikiwa na ndugu Rimba anaita please na kunywa bia, mimi ni nani?
Hallelujah. If Rimba is inquiring for liquor, who am I?
Ikiwa hata anaingia kwa lodging ile, mimi ni nani?
If he's getting into a lodge, who am I?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesulubiwa kwa ajili yetu ni Bwana Yesu.
Whoever was crucified for our sake is the Lord Jesus.
Ni mtawala kweli huyu, watarajia ujifunze kwake, lakini ana vyakula vya anasa.
This one is a ruler truly. You wish to learn from him, but he has dainties with him.
Hajaamini, ndio maana hajapewa uwezo wa kufanyika mwana.
He hasn't believed. That's why he's not been given the power to be the child.
Amini wewe, pokea wewe, maana ufalme wa mbinguni hutaweza kujitetea.
You believe. Receive as a person. Because the heavenly kingdom,
Mimi nilikaa katika machafu na maovu, maana niliona ndugu aaminikaye anaenda mabayani.
you don't defend yourself, you stayed in evil because you saw a brother who believes going to evil.
Hutaweza kujitetea siku za mwisho, utaulizwa huku sikia kuhubiriwa.
You don't defend yourself that way. You'll be asked, were you not preached to?
Amen kabisa.
Amen. Indeed.
Kwa hivyo mnapotembea na kukaa wokovuni, jifunzeni yaliyo mema, si mabaya.
So whenever you walk around and stay in salvation, learn good, not evil.
Maana shetani yuko katikati yetu.
Because the devil is in our midst.
Nayo chuo kinasema anaunguruma usiku na mchana, ahakikisha amemeza mmoja, na atafuti yule aliye mkahawani, aliye ulevini, aliye kwa anasa, aliye kwa uchungu, anatafuta wewe uliye,
And the Bible says he roars day and night to make sure he has made one perish. And is not seeking for the one in drunkenness or pleasures. He is seeking for you in salvation,
ili akupeleke kule mabayani.
that he may take you to evil.
Lakini ukimwamini Bwana Yesu utaokolewa.
But once you believe in the Lord Jesus, you shall be saved.
Haleluya. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
Hallelujah. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forevermore. He hasn't changed.
Ndio kuna vijana wetu wamechafuka, si vijana, si wasichana, si ndugu, si wadada.
You can see our youth are defiled, not boys, girls, brethren.
Ulikiri nini?
What did you confess?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona uwezo usiupate?
Why shouldn't you get the power?
Ulikiri kutofaulu.
You confessed failing.
Mtu kama mimi nitaweza?
One like me, how can I make it?
Ikiwa hata fulani yule, mimi ni nani?
If even so, who am I?
Wewe mwenyewe tayari ulikuwa na tamaa hizo.
Yourself, you had that lust with you.
Ndio kinasema kama wewe mwenyewe ni mlafi tayari, tia kisu kooni, kuonyesha si kwa sababu ya huyu mtu aliyeokoka ambaye ameipenda kweli, basi anatembea na ndugu ameenda hata afuate mwingine.
That's why it says, when you are great, put a knife on your throat. Showing it's not for the sake of this person. One who was saved, who has loved the truth. So you are walking with a brother crooked.
Wewe mwenyewe tayari ulikuwa na ulafi huo.
You yourself, already you had that lust with you.
Hii tamaa ilikuwa hapa ndani mwako, kutokuamini kulikuwa hapa ndani yako.
This lust was in you first. Disbelief was present in you.
Ndio anasema kama mlafi, tia kisu kooni, tubu ulafi wako na tamaa zako, sio useme ni fulani,
That's why it says, you put a knife on your throat. You repent your lust. Don't make one to be the cause.
si kwamba mkajichinje koo.
Not that you cut off your throats.
Amen.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe tengeza tamaa zako hapa ndani mwako.
But yourself amend your ways.
Usiseme niliona fulani ndio mimi nimekuwa mtumwa.
Don't say, I saw so and so.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because Jesus came to save human beings from their sins.
Alikuja kuokoa.
He came to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tukaenda kwa lingine tena.
Then I went to another book too.
Haleluya.
Hallelujah.
Una imani kubwa kabisa yote ya kuhamisha hata milima,
You have great faith truly to move the mountains.
lakini anasema usiwe na neno na mtu.
But he says, don't have anything against anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 11:24.
Read for us Mark 11:24.
Una imani yote kabisa ya kuhamisha milima, maombi marefu ni sawa kabisa, lakini Biblia inasema msalipo na kuomba, aminini umepata na vitakuwa vyenu.
You have all the great faith to move mountains, very lengthy prayers. It's very well okay. But the Bible says, whenever you supplicate and pray, believe you receive, they'll be yours.
Lakini mnaposimama na kusali, msiwe na neno na mtu, ili na Baba wa mbinguni naye awasamehe na nyinyi maovu yenu.
But whenever you stand to supplicate, don't have anything against anyone. That the Heavenly Father too may forgive your trespasses.
Lakini kama ninyi mna neno,
But if you have something with you,
una neno na mkeo na mumeo na jirani,
you have something with your wife, your husband, or your neighbor, however prayerful you are, God works with those with a pure heart.
hata ukawa na maombi gani, Mungu anafanya kazi na wenye moyo safi. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
He says, blessed are those with a pure heart, because they shall see the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili maombi yako yasizuiliwe, usiwe na neno na mtu, hata aliyekukwaza, aliyekutia kidole cha pua.
So your prayers not to be hindered. Don't have anything against anyone. Whoever offended you, whoever pointed your nostril.
Ndio Bwana Yesu akasema akupigaye huku mgeuzie huku.
That's what Jesus said. One who slapped this side, you give him the other side too.
Maana yake samehe.
The meaning is forgive.
Mimi nilikuwa hapa naombewa kila siku, uponyaji waja mara wameenda, maana nilikuwa roho yangu iko giza, nimejaa maneno na watu, naona kutopendwa tu.
I was here with discord every time. I was here prayed for every time. Because my soul was dark. I'm full of issues with people. I feel not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri ahubiri hata afike kwa kosa langu, badala ya kufurahi Mungu amenirudi, taona nimekosa amani.
A preacher to preach and touch on my transgression. Instead of being delighted, God has come unto me. I lack peace.
Lakini tena nitaenda kwa wahubiri nitubu, niwaambie yale maneno mhubiri amehubiri ndivyo ndivyo, lakini kilichotangulia ndani mwangu ni swali, ni nani amesema?
But again, I go to the preachers to repent. I tell them whatever they ministered, it's all me. But what came first to me is a question, who shared to him?
Ni uchungu huo, ni chuki hiyo.
It's bitterness that way. That is hatred.
Kuungama kwangu kulikuwa hakuna faida.
My confession was all in vain.
Nilikuwa nashinda humu kila siku na wahubiri, lakini nina neno na mtu.
I study every day with preachers, but I have something against somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yangu haina amani.
My soul is not at peace.
Nikienda nyumbani mwangu nimejaa uchungu mwingi, maneno madogo madogo, sina amani.
When I go home, I'm full of bitterness. Very minor things I don't have peace with.
Nikajikuta niko hapa naombewa kila siku, na nina imani kwa Mungu wa missionary, nina imani kabisa.
I was prayed for every day here. And I have faith in God of missionary. I have faith very well.
Nilichukua hirizi zangu zote nikatupa huko, na vidonge vyangu nikaweka shimoni huko.
I took and threw all my charms and all my tablets I buried in the snow.
Nikasema kama nikufa nikafe kwa Yesu.
I said, let me die in Jesus.
Si ni imani hiyo?
That is faith.
Sioni hata kwenda burugani tena.
I don't feel like going to the soothsaying anymore.
Lakini nilishangaa, mbona kupona siponi?
But I was surprised. I'm not healed. Why?
Maana ni mtu nina maneno mengi na
Because I had issues in me.
sina roho iliyosamehe.
I don't have a forgiving spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina kusamehe mtu, ni mtu wa maneno mengi.
I don't forgive anyone. I'm one with parting.
Mbona nyingi?
So many questions.
Kwa nini nyingi?
And how?
Nikashangaza hata wazee wa kanisa, Rimba, twakuombea, kwa nini usipone?
I surprised the church elders. Remember, we are praying for you. You're not healed.
Na unaonyesha unapenda Mungu, kama ni kuimba hata watu wote wanafurahi, lakini rohoni mwangu sioni ninatendewa haki.
And you show to be loving God. In fact, you are singing, people are delighted with you. But in my soul, I don't feel I'm treated well.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona tu sipendelewi, naona tu sitendewi haki.
I feel I'm not loved. I feel I'm not treated well.
Haleluya.
Hallelujah.
Katikati ya wandugu hata hawakunikosea, lakini naona watu hawanitendei.
In the midst of brethren, they never wronged me, but I feel people don't love me.
Nina roho ya kutaka kutangulizwa.
I have a spirit to be recognized.
Nikaona hapa naombewa hapa, wazee wa kanisa wananihurumia.
I was prayed for here. The church elders are so merciful unto me.
Mungu hafanyi kazi mahali penye uchungu, pasipo na msamaha, pasipo na kuachilia.
God doesn't work where there's bitterness, where you don't forgive, where there's no pardoning.
Tusomee Marko 11:24-25.
Read for us. Mark 11:24-25.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Basi.
Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
Moyo uliosamehe, amani na watu wote, amani na watu wote.
A forgiving heart. Peace with all people. Peace with all people.
Ndio siku moja nikamwita baba mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
That's why one day I called my father, the late servant of God.
Sijaona yeye hata siku moja akiteta na mtu.
I've never seen him arguing with one.
Saa yote ni mtu wa furaha kwenda tu, anaheshimu kila mtu.
Every time he's happy. He honors everybody.
Sijamuona akikwaza mtu mimi.
I've never seen him offending anyone.
Nimekaa na yeye hapa mwaka mzima, tukatumwa na mchungaji huko Temeke, Dar es Salaam.
I've stayed with him right here. The whole year we were sent to Temeke in Dar es Salaam.
Kanisa ilikuwa inajaa watu, mhubiri mmoja hawezi.
The church was full of people. One preacher is not able.
Naambiwa atakana uende na mwenzako huko mwe wawili.
He's told, you ought to go with your colleague and be two.
Anasema nataka niende na hiyo Rimba huyo.
He says, I want to go with Rimba here.
Haya, tunaenda sote.
Okay, then we go together.
Mimi ni kijana, lakini namuona hali yake ni mtu wa kuheshimu watu.
I'm still a youth, but I see him, he's one who honors people.
Hata kuja watu waheshimu namna gani, yeye hana upendeleo.
However honorable people come, he doesn't favor.
Hata aone huyu inafaa nimsikize mimi yule, sema sikiza yule Rimba, sikiza yule.
Okay, I ought to listen to this one. No. Okay, Rimba, go listen to that one and that one.
Anahesabu watu bora.
He esteems people better.
Ana imani kwamba anayetumia mtu ni Mungu.
He has faith. Whoever uses one is God.
Yeye ni mzee wa kanisa.
He is the church elder.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema leo ibada ni yako.
He says, today you'll conduct the service.
Mimi nihubiri mbele zako mzee.
I to preach you seated.
Mimi nataka nikusikie. Anasema leo, kesho Jumapili, kesho ibada ni yako.
I want to hear you. He says, tomorrow Sunday, tomorrow you're conducting the service.
Wewe ukae, mimi nihubiri. Wewe uko Temeke.
You sit, I preach. Yes. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu nisaidie.
I said, God help me.
Haya, nashuhudia hapo.
So I go testify.
Najua nikikosea ataniambia.
I know when I'm wrong, he'll tell me.
Sema leo ibada ni yako.
Okay, today you're conducting the service.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikimwangalia anahesabu watu bora.
When I look at him, he is esteeming people better.
Sijamuona akasirika na mtu.
I've never seen him angry to one.
Hata ukaja na hasira zako, yeye hata anacheka kwanza, oh ndugu sawa, pole.
However you come with your anger. In fact, he says, sorry.
Kama ni mimi nakuwa macho mekundu.
If it were for me, red eyes straight away.
Kwambia go away.
I'll tell you, go away.
Kwani unasema nini?
What do you say?
Lakini yeye amani kwa kila mtu.
But him, peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwangalia nikajua huyu mzee ana roho ya kuokoa watu.
I looked at him and saw this elder. He has a saving spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Sasa
So,
ndio tulimuona hapa hapa.
that's why we saw him here.
Ana nyumba amewekea miti inaanguka huko.
He has a house supporting with logs.
Na tulikaa na yeye mwaka mzima.
And we stayed the whole year.
Na kuna wandugu ukasema tu neno moja tu, msinione hivi, mweza sikia mama yenu ameangukiwa na nyumba.
And their brethren, should you say, only one word. Don't see me this way. You can hear your mother's house falling on her.
Wataijenga, lakini hasemi.
But he doesn't share that.
Yeye anahubiri injili watu waokoke.
He is preaching the ministry people to be saved.
Anahubiri injili watu waokoke.
He is preaching the gospel people to be saved.
Nikasema huyu mzee yuko tofauti na mimi.
I say this old man truly.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi hata aliposimama nikasema asante.
When he stood, I said, thank you.
Tumepata mtu wa kutulea.
We've got one to take care of us.
Wa kutulea tumuone Mungu.
One to bring us up, we see God.
Kama wewe ulikuwa na swali, mimi sikuwa na swali.
If he had questions, I never had a question with him.
Nisema asante Mungu wa mwanzilishi.
I said, thank you, God of the founder.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa jamani.
Indeed, dear.
Sasa leo uombe usipate kitu kwa nini?
So today, you pray and fail to receive. Why?
Je, rohoni mwako una amani?
Your soul, do you have peace?
Amani wakupendao wasiokupenda.
Peace. Those who love you, those who don't love you, being able to have a forgiving spirit.
Ujaliwe kuwa na roho iliyosamehe. Sio na neno na mtu. Umelala njaa, usinungunike mtu.
You've gone without food, don't murmur against anyone.
Kuna shida gani nyumbani mwako?
Any problem in your home, don't murmur against anyone.
Usinungunike mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, muombe Mungu.
Now pray to God.
Ndio yule pale msalabani mmoja akawa na neno.
That's why one on the cross, one had something in him.
Haya, alisema ni mwana wa Mungu, sasa jiokoe.
You said, you are the Son of God, save yourself.
Oh, ni neno hili.
Okay, this is something in him.
Mwingine akasema, huyu hana hatia.
One said, this one is very innocent.
Tuko hapa sisi kwa dhambi zetu.
We are here due to our sins.
Oh, huyu hana neno na mtu.
Okay, this one has nothing against anyone.
Amesamehe.
He has forgiven.
Alafu ndio akamwomba Mungu sasa, Yesu uniokoe uendapo peponi.
Then he prayed to God now, Jesus, save me when you get to paradise.
Wewe unaomba huku umejaa vita, watu siku hizi kama zile za zamani, basi Mungu hatafanya kazi na wewe.
You pray full of war, people, I don't know, things have changed. Now, God won't work with you.
Mahali penye uchungu na ghadhabu, hata ukasema una imani ni bure.
Where there's bitterness and wrath, however you have faith,
Mungu ni amani.
God is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka hutaki, mabaya yatakujia tu, hata kama huyaoni, lakini unapokuwa na roho ya vita na uchungu, hiyo ni mbegu ya mabaya yako njiani yanakuja.
Whether you like or not, evil will come unto you. Even if you don't see them. But once you are fighting and bitter in you, that is a seed of evil coming on the way.
Lakini mtu aliyesamehe, ndio Bwana Yesu akasema, amani nawaachia, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utakavyowapa.
But one was forgiven. That's why Jesus said, peace I give unto you. How I give you is not how the world will provide for you.
Ndio mimi kilichonifanya hata nifikie kupona magonjwa sugu, nikajaliwa amani.
That's what made me attain healing. Very callous diseases. I was enabled peace.
Mpaka leo nikilala sina neno na mtu.
Even today, I sleep, I'm still praying to God.
Naomba Mungu tena, nazidi kuomba Mungu. Zamani nilikuwa nikilala usingizi mpaka uniibe,
In the past, I used to sleep. I had to struggle and sleep later.
lakini leo nikiweka kichwa namna hii, hata mchana kutwa nimesikia mangapi,
But today, once I put my head down, however I've heard during the day, I've left it right there.
nimeacha hapo hapo, ni mimi amani kwa wakubwa kwa wadogo.
Peace to the young and the elderly.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni silaha ingine.
That's a weapon too.
Silaha ingine ya tatu tukasoma juzi, tusomee Warumi 10.
Another third weapon, we read for us Romans 10.
Imani chanzo chake huja kwa kusikia.
The genesis of faith is hearing.
Umejaa hofu na wasiwasi, hata shida ulikuwa na imani nayo leo ikija una hofu na wasiwasi,
You are full of fear. In fact, the faith you have today, you're worried.
maana huamini tena.
Because you no longer believe.
Na imani huja kwa kusikia.
And faith comes through hearing. The Bible says, how will they call upon him they don't hear?
Kinasema wamwiteje yeye wasiyemsikia, na wamsikieje yeye wasiyemwamini, na wamwaminije pasipo mhubiri?
And how will they hear without believing in him? And how will they believe without a preacher?
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes through hearing the word of Christ.
Na Kristo utamuona wapi?
And where will you see Jesus?
Ulipata imani ya kupona makubwa, angalia sana.
You got faith to be healed from great things. Look very well.
Je, leo
Today,
vile ulivyokuwa ukipokea, dada wenzako wanakushuhudia, ndugu wenzako wanakushuhudia, vile ulivyokuwa ukipokea, je, bado unapokea?
the way you used to receive, your colleague sister testifying to you, your colleague brothers are testifying unto you, the way you used to receive, are you still receiving the same way?
Maana imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Because faith comes through hearing the word of Christ.
Na kinasema apokeaye atapata uwezo.
And it says, whoever receives will get the power.
Je, bado wasikia vile vile kama zamani?
Are you still hearing as at first?
Tusomee Warumi 10 kuanzia 14.
Read for us Romans 10 from 14.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Basi
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
ujaliwe kupokea dada mwenzako anakushuhudia vile alivyopata amani nyumbani mwake.
Being able to receive your colleague sister. She's testifying how she got peace in her home.
Ujaliwe kumpokea.
Being able to receive her.
Kumbe huyu hata aokolewa apate amani, alifundishwa kutii vile, lakini wewe hata ndugu akushuhudia namna gani, dada mwenzako akushuhudia namna gani, hupokei tena.
So this one, for her to be saved and get peace, she was taught to obey this way. But for you, however you are testified to, your colleague sister to testify to you, you no longer receive.
Ndio maana hupati imani ya kuokolewa na Mungu.
That's why you don't get faith to be saved.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes through hearing, and hearing comes by the word of Christ.
Na anasemaje, wamsikieje pasipo mhubiri?
And he says, how will they hear him without a preacher?
Upokei tena.
You no longer receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kupokea, kusikia, utapata imani.
But once you're able to receive and hear, you'll get the faith.
Ndio ukisoma 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu.
When you read 17, it says, the beginning of faith is hearing, and hearing comes by the word of Christ Jesus.
Je, hawa ndugu wanaotuma kwako na wadada wanaotuma kwako, unawasikia, unapokea kama pale kwanza?
Brethren sent to you, and sisters sent unto you. Do you hear and receive them as at first?
Mbona haya madogo ya kushinde?
Why minor things to beat you down?
Je, wapokea dada wenzako au wandugu watumwao kwako?
Do you receive your colleague sisters or brethren sent unto you?
Wasiwasi watoka wapi?
What is from where?
Amen.
Amen.
Ta leo kija ya shida, kumuita Mungu inakuwa shida.
Today when a problem comes, you can't call upon God.
Maana anasema wamwiteje wasiyemwamini,
Because it says, how will they call if they don't believe in him?
na wamwaminije yeye wasiyemsikia?
How will they believe if they don't hear him?
Walimsikia wapi kwamba ana uwezo juu ya shida zao hata wamuite?
What did they hear that he has the power upon their problems?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona mahali mtu akimbilia hapo, huwa alisikia hapo kuna uwezo juu ya shida yake.
You will see where one is refuging, he must have heard there's power upon his problem.
Na huyu Yesu humkimbilii juu ya matatizo yako, maana huna imani naye, na huna imani naye maana husikii tena neno lake, na neno lake laja kupitia na watu wa Mungu wanakushuhudia kanisani, mijini, hupokei tena.
And Jesus, you don't run to him upon your problems because you don't believe in him. And you don't have faith in him because you no longer hear his word. And his word comes through the men of God. They testify to you in church, be it in the cities, you no longer receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed. You no longer receive.
Pokei tena. Lakini ukarudi kule nyuma kule.
But should you go back?
Niliponaje lile na nikaokolewaje lile?
How was I healed from this? And how was I saved from this?
Mbona leo lije hili nisiokolewe nalo?
Why today this to come not to be saved?
Nilipataje imani?
How did I get faith?
Nilipokeaje wa ndugu?
How did I receive brethren?
Nilisikiaje wa ndugu?
How did I hear brethren?
Je, kusikia kule bado uko nako?
Is the same hearing in me?
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee lingine leo.
Read for us again.
Mithali 17, 10.
Proverbs 17.
Kuna dhambi ingine kubwa ambayo inapasa mwongofu uishinde.
There's another great sin that as a saved person you ought to defeat it.
Dhambi ya kulipiza mabaya kwa mema.
The sin of paying back evil to good.
Anasema
He says,
yeye alipizaye mabaya badala ya mema,
he who pays back vengeance instead of good,
huyo mabaya hayatatoka nyumbani mwake.
the evil will ever be in his place.
Ndio leo waweza kuona vilio duniani,
That's why today you can see cries over the world.
vilio vya shida, shida, shida.
People crying because of problems.
Angalia sana vilio hivi vinatoka wapi?
Look very well. This cries, where do they come from?
Kutofaulu huku kunatoka wapi?
All this failing, where does it come from?
Si kwa waaminio, si kwa wasioamini, vilio.
Not only to those who believe and those who not believe.
Anasema, tusomee Mithali
He says, read for us Proverbs
17:13.
17:13.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Whoso rewardeth evil for good, evil shall not depart from his house.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, anasema mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
He who returns evil instead of good, he says, evil will never depart from his house.
Ndio lazima tuwaze, mbona ubaya leo ukae katika manyumba ya watu waaminio,
That's why we need to think, why should evil stay in the houses of those who believe, those who don't believe?
wasioamini? Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kulipiza mabaya badala ya mema.
The spirit of paying back evil instead of good.
Tena ubaya iwe kwa mtu ambaye alikutendea mema,
And again, evil to one who did good unto you.
mtu ambaye anakuwazia mema, baba au mama.
One who is thinking well of you. Your father or your mother.
Ufike mahali useme jina langu hili, nije nipate kazi mimi, baba shilingi yangu hataona.
You get up and say, this is my truth. I be employed. My father will never see my cent.
Oh, alitabika na wewe usiku kucha, utaishi vipi?
He suffered for you the whole night. How will you live?
Utakula nini?
What will you eat?
Utakaaje?
How will you stay?
Mama akajihadhari na wewe,
The mother was cautious with you.
umchanga anakesha macho ili asikubandikizie miguu usije
You are still young infant. She stays overnight. And never to step on you.
ukakosa uhai.
And lest you die.
Leo yeye uje muone hana maana.
Today you feel she's nothing to you.
Hata leo umepata kazi, hutambui mama anakula nini, hutambui baba anakula nini.
Today you've got the job. You don't recognize your mother what she's eating. You don't recognize your father.
Hasa mtu ambaye uliona mema kwake, urudi umulipize mabaya,
It's especially one whom you saw good things from him. You go and pay back evil
useme changu ngoje nione.
and say, mine, okay, let him wait.
Anasema nyumba kama hii mabaya hayataondoka ndani.
He says, such a house, evil will ever stay.
Mtu huyu mwenye kulipiza mabaya badala ya mema, ubaya hautaondoka ndani.
One who pays back evil instead of good, evil will never depart from you.
Wataka hutaki, ubaya hautaondoka.
Whether you like or not, evil will never depart from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta hata nyumba ya watu wawili, mke na mume, lakini ni watu wa kisasi, watu wa kisasi, wa kulipizana visasi, hakuna anayesamehe.
That's you see, in a house of two, a husband and a wife, but these are people with vengeance. People with vengeance. Paying back vengeance. There's no one forgiving.
Umeolewa kwa boma, urudi ukachukie watu wa boma hiyo baadaye, uwaite ni wachawi, ni maadui, hata huna haja nao, hata salamu, nyumba yako haitatoka.
You are married in a home, you go and hate people in that home and call them wizards and enemies. You don't even need them at all. Even greeting them. Your house will never have anything good.
Mama vyaa aliyechinja ng'ombe zake na mbuzi zake
Your mother-in-law who slaughtered her cow and her goats,
pamoja na mashemegi, wakapiga vigelegele.
together with the in-laws, they ululated.
Leo hao leo unawaita wachawi, ni maadui.
Today, you call them to be wizards. They are enemies to you.
Hata mama vyaa bisheodi, je, mkaza mwanangu, pengine angao na kasukari sina.
Even the mother-in-law to knock in your place. Okay, my daughter-in-law, maybe at least you have sugar.
Oh, walipiza mabaya kwa mabaya.
I don't have. Okay, you are paying back evil.
Hii nyumba hii ubaya hautaondoka.
This house, evil will ever stay.
Mtu huyu aliyekupenda huyu kwa hali na mali, akajinyima mwanawe aoe.
One who loved you without the state and denied for the son to marry.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wataka hutaki, umaskini utakaa katika nyumba hiyo, tabu zitakaa katika nyumba hiyo, na kadri tabu zinavyokaa katika nyumba hiyo, utaendelea kusema ameniroga.
You will see whether you like or not. Poverty will dwell in your house. The trouble will stay in your house. And as much as the trouble stays, will continue saying she has bewitched me.
Kumbe ni mabaya yanakaa ndani yako, kwa sababu wewe walipiza mabaya kwa mtu ambaye alitenda mema kwako, alikesha kwa ajili yako.
Yet it's evil staying in you because you are paying back evil to one who did good unto you. She stayed overnight for your sake.
Nyumba kama hiyo mabaya hayaondoki.
Such a house, evil will ever stay.
Ndio lazima tuangalie.
That's what we need to look around.
Niliona mema, leo ni mabaya yanaandamana mimi.
I saw good things. Today, evil coming unto me, all failing.
Kutofaulu, ni wapi nimelipa mabaya badala ya mema?
Where have I paid back evil instead of good?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wapi?
Where?
Si tuko hapa, tuna baba yetu aliyetupenda, missionary mama mwanzilishi,
We are here. We have our father who loved us, the founder father and the founder mother.
wakakesha macho hata kuacha watoto wao wasisome mwaka mzima.
They stayed overnight. In fact, leaving their children not to go to school the whole year.
Anawaza watu wataokolewaje.
He is thinking, how will people be saved?
Haleluya!
Hallelujah.
Anawaza watu wataokolewa, anaomba Mungu, ndio akampa maneno ya sisi leo tufikie kupona magonjwa sugu, tufikie baraka, hata kuvaa tunakovaa huku ni kwa maombi ya missionary na mama mwanzilishi.
He is thinking, how will people be saved? He is praying to God. That's why he gave him the words for us to attaining the perfect healing and attain blessings, and even the clothing we have, it is by the prayers of missionary and the founder mother.
Haleluya! Leo ulevi umeondoka, tunaona heri maishani kwa nyumba hiyo.
Hallelujah. Today, drunkenness has gone away. We see blessings in life because of that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo mkitaka tuone Mungu,
Today, if you want us to see God
tuone Mungu akifanya kazi pamoja nasi,
and see God working in our midst,
nyumba hiyo hiyo.
that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyumba hiyo hiyo hiyo.
Same house.
Tusomee hapo tena, alafu Yeremia 18:20.
Read for us the same place. Then we go to Jeremiah 18.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Whoso rewardeth evil for good, evil shall not depart from his house.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu ambaye ametaabika kwa ajili ya wema wowote kwako wewe, awe ni mzazi, awe ni mzazi mlezi, leo ufike mahali uingie uchungu mpaka umlipize kisasi.
One who suffered for all the goodness unto you, be it a parent, be it your guardian, today you get to a point and get bitter and pay back vengeance.
Hata una chakula, una kitu cha kumfaa, useme changu hakuna kinywa.
If you have food with you, you have something to benefit him, you say, he'll never eat from me.
Walipiza mabaya badala ya mema.
You are paying back evil instead of good.
Basi nawe mlangoni mwako kinasema chuo, mabaya, umasikini, tabu zitakuwa makao yake hapo.
Now you to your door, the Bible says, evil, poverty, trouble will ever be staying there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 18:20.
Read for us Jeremiah 18:20.
Anasema, je, mabaya yalipwe badala ya mema?
He says, why evil instead of good?
Tusomee uteremke hapo chini.
Read for us downwards.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana yameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuze ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate wake zao wasife na watoto wao, na kufiwa na waume zao. Waume wao wauawe na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani.
Endelea.
Kilio kisisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla.
Basi, endelea.
Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameificha miguu yangu mitego.
Basi wacha.
Shall evil be recompensed for good? For they have digged a pit for my soul. Remember that I stood before thee to speak good for them and to turn away thy wrath from them. Therefore, deliver up their children to the famine, and pour out their blood by the force of the sword, and let their wives be bereaved of their children, and be widows, and let their men be put to death. Let their young men be slain by the sword in battle. Let a cry be heard from their houses when thou shalt bring a troop suddenly upon them. For they have digged a pit to take me and hid snares for my feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie sana maneno ya Mungu, maana kila neno Mungu alilonena lazima litimie.
Let's look very well at the word of God, because every word that God spoke will come to pass.
Anasema, je, mabaya siwatishi, nawaambia ile kweli.
He says, evil will evil. I don't scare you, I tell you the truth.
Anasema, je, mabaya yalipwe badala ya mema?
He says, evil to come instead of good, because they've dug for me in my soul.
Maana wamenichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi ilivyo simama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuze ghadhabu yako isiwapate.
Remember, it is standing before thee that I speak good for them, and turn your wrath not never to come upon them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka jinsi, kumbuka Yeremia anaomba Mungu huyu, sijui alikuwa ameona nini.
Remember the way. Remember. That's Jeremiah praying to God. I don't know what he saw early.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameona nini?
What does he say?
Anasema Mungu, kumbuka vile mimi nilivyotabika, ili niseme mema kwa ajili yao, ili angalau ghadhabu yako isiwapate, hata wakauona wokovu wako.
He says, God, remember the way I suffered, that I may speak good for them, that at least your wrath never to come upon them, till they saw your salvation.
Leo wamenichimbia mimi mabaya, wananiwazia mimi mabaya.
Today they've dug evil for me. They are thinking ill of me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi anasema Mungu, kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa,
So he says, God, for that reason, you take their children to face famine,
uwatoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao na wanaume zao.
and all the swords to come upon them, all their wives to be bereaved, and their children, their husbands dying.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ni nini maana yake?
What is the meaning of it?
Mtu aliyetabika, awe ni jirani yako, awe ni bosi wako kazini, lakini ufike mahali mtu huyu ambaye ametabika kwa ajili ya wema wako,
One who suffered, be it your neighbor, be it your boss at work, but you get to a point this person who has suffered for your goodness,
hata ukaona wema ndio huu, ufike mahali mtu huyu uwe na uadui naye.
till you saw the goodness next to him, you get to a point and have an enmity with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hasara yake ni hii, utasoma mwenyewe polepole hapo.
So this is the loss. You'll read on your own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona dunia ni njaa, si kwa aminie, ni hofu zimeingia.
That's why you see the whole world hunger. Not one who believes. It's fear coming in.
Sisi je, tumeona wema gani, mema mangapi kwa Mungu huyu wa missionary?
Now, which goodness have we seen? A lot of goodness in God of missionary.
Ametabika kwa ajili yetu na mama mwanzilishi huyu.
He has suffered for our sake. And the founder mother here.
Leo tuko hapa, tungekufa kitambo. Kwanza wa kwanza ni mimi.
Today we are here. We would have died, I being the first one.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisingekuwa hai
I could not be alive
kwa kutabika kwake missionary na mama mwanzilishi, hata wafike mahali waache watoto wao wasiende shuleni
for the suffering of missionary and the founder mother. Till they go to a point and leave their children not to go to school,
kutafuta kutenda tutaponaje?
seeking how will you be healed.
Mpaka Mungu akampa ufunuo, hawa watu unawaombea hawa wana maneno ya kutengeneza dhambi za laana,
Till God gave the revelation, these people are praying for, they have issues to amend the sins of a curse.
na Mungu anasema ungameni dhambi zenu ndipo ninakuombea.
And God says, confess your sins to each other and pray for each other.
Kwa ufunuo huo leo tukaona Mungu huu ametuponya.
For that revelation, today we've seen God.
Leo nyumba hii tuisukumie mbali, useme changu sipeleki tena huko.
Today the same house, we go and push away. You say, man will no longer go there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, hasara yake ndio hii sasa.
Now this is the loss then.
Kinasema watoto wao watakuwa na njaa.
It says their children will be facing hunger.
Tasoma mwenyewe polepole hapo.
You'll read on your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia anasema kutabika nikotabika mimi, ili angaa hasira yako uigeuze isiwapate hawa, lakini leo wamenichimbia shimo.
Jeremiah says, the suffering I went through, at least you change your wrath, never to come upon them. But today they've dug a pit for me.
Ndio turudi nyuma, tuliona Mungu akituokoa.
That's it. Let's go back. We saw God saving us.
Leo iwe ni vilio.
Today be it cries.
Tumesukumia wapi mbali?
Where have we pushed away?
Tumelipiza mabaya gani?
Which evil have we paid back?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mtu ambaye ametutendea mema.
To one was done good unto us.
Rudini pale pale pale.
Let's go back there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaweza kuona korona imekuja
You can see the pandemic coming back.
na korona imekuja.
And the pandemic coming.
Haya, leo kunaonekana heri, kunaonuka tena vitu vingine vya kwamba ni njaa ikae tu pamoja katikati ya asiyeamini na aminie.
Okay, today it's well. Again, something else rises up. Okay, for the trouble to stay in both parties.
Je, ni sisi tumekuwa Yona?
Are we the ones becoming Jonah today?
Haleluya. Maana mahali tulipoona mema tumepalipiza mabaya.
Hallelujah. Because where we saw good things, we've gone to pay back evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaweza kuwa sisi tumekuwa Yona mbele za Mungu.
Maybe you are Jonah today.
Na tukarudi kutengeneza hili, turudi kupenda nyumba hiyo na kutolipiza mabaya kwa mabaya?
And should we go back and amend this and go ahead loving this house and not paying back evil to evil?
Tumeachiwa ndugu zetu hawa, kula kwao ni sisi, kuvaa kwao ni sisi, alafu useme changu akiendi huko.
Our brethren have been left to us here. Their eating is through us. Their dressing is through us. Then you say, mine will no longer go there.
Hata kama ni mdogo au mkubwa, alijikwaa mahali, si tuliambiwa sameheni, nanyi mtasamehewa.
Even if it's young, maybe stumble somewhere. We were told to forgive, and we shall be forgiven.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ni wanadamu kama sisi,
They are human like we are.
husikia njaa kama sisi, wanadamu zinatembea kama sisi.
They are hungry like we do hunger. They have blood flowing like we do.
Hata ukiona mdogo wa nyumba hiyo ametatizika mahali, muombe, lakini usihukumu wala usilipize mabaya.
When you see one from that house is trouble somewhere, you pray for him. But don't condemn or pay back evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo, ndio tuangalieni sana, maana Mungu wetu yuko juu na hajabadilika.
Read for us again the same. That's why let's look very well, because our God is above there and he has not changed, Jesus Christ.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao, na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani.
Basi wacha hapo.
Shall evil be recompensed for good? For they have digged a pit for my soul. Remember that I stood before thee to speak good for them and to turn away thy wrath from them. Therefore, deliver up their children to the famine and pour out their blood by the force of the sword. And let their wives be bereaved of their children and be widows, and let their men be put to death. Let their young men be slain by the sword in battle.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Lazima tuangalie.
We ought to look around.
Kuna duniani likitoka hili linakuja hili.
Why today this one coming?
Lengo ni mwanadamu atabike tu.
So it's a human being to suffer all round.
Njaa ikae katikati ya wanadamu, mabaya yakae katikati ya wanadamu.
Hunger to stay in human beings and evil to stay in the midst of human beings.
Ni nani aliyetendea wanadamu haki na leo tumemlipiza mabaya?
Who did righteousness to human beings? And today we are paying back evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema je, mabaya yalipwe badala ya mema?
He says now, evil to come instead of good?
Hapana.
No.
Jibu ni hapana.
The answer is no.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Ndio nikawaza yule ndugu yule anayemfuata yule mwenzake amwambie huko kambi hiyo hakuna watu kabisa tena, ukienda huko ni njaa tupu.
That's why I thought that brother who follows his colleague and tells him, there's no longer one in the headquarters. In fact, when you go, there's totally hunger.
Ni nini hii? Ni chuki.
What is this hatred?
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo huyu ukampatia kitu, peleka mji huo, atapeleka kweli mji ambao hauna watu?
That way, when you tell him, take this one to this, a home without people.
Lakini ndugu yule akasema wacha niende nikaangalie.
But that brother said, let me go and check.
Alipokuja anashangaa watu wamejaa hapa, wanafanya, ameshangaa tena, ndio maendeleo yanaendelea.
When he came, he was surprised. People, he was surprised. In fact, the progress is there ongoing.
Ameangalia washroom ile imewekwa tiles,
He has looked at the washrooms, the tile.
huku tunapaka rangi, kule tumetengeneza rumu za wageni,
Okay, we are painting this area. We are preparing room for guests. Okay?
badala ya mgeni aje tumpeleke huko, tunamlaza hapa, anaamka anakula.
Instead of taking them to hotels, we accommodate them right here.
Nairobi yetu leo ile imekuwa Nairobi, tunaendelea kuitengeneza.
Today, we are preparing room here.
Anashangaa, nimeshangaa.
He's surprised.
Sasa mimi nilishangaa, anasema nilikuwa nakuangalia tu.
He says, I was looking at you.
Nilimuona Jumaa Alhamisi ananisalimia.
I saw him on Thursday looking at me.
Ananiambia nilikuja tangu juzi, niko hapa.
He's saying, I came from the other day. I was here.
Tena ananiambia nilikuwa naona nitaondoka Jumamosi.
He says, I was thinking of leaving on Saturday.
Sasa anasema nilikuwa nakuangalia useme hapana.
Now, he said, I was looking at you to say no.
Nilikuwa nadhania utaniambia Jumamosi ni mbali uende leo urudi kwenu.
I thought maybe you will text me out the same day.
Nashangaa ukaniambia hapa ni kwenu, hata ukataka kukaa mpaka mwezi ni kwenu hapa.
I'm surprised you told me this is our place. If you want to stay the whole month, that's your home.
Ni vile tu inakubidi urudi kanisani ukahubiri.
It's only that I ought to go back to the church.
Baadaye alikuja kwa ofisi akanambia, nilipokuja kwako nakwambia ilikuwa niko hapa mpaka Jumamosi, hata kama ni saa 8 ndio niende nyumbani.
Later on, he came to the office and told me, when I told you that I'm here to Saturday, even if it's at 2, then I go home.
Nilikuwa natarajia labda utaniambia hapana, rudi.
I was expecting you to chase me away because I was told there, we've been told not to step in that place.
Maana niliambiwa huko tumeambiwa tusiende. Na tena hakuna watu kabisa.
And again, there's nobody staying around.
Mji ni mkavu.
The home is without form.
Lengo hata na mzigo uje headquarter usije.
The idea is, at least a luggage not to come to the headquarters.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna watu. Na wandugu wanashinda hapa, wako kazini, wanataka sukari, wanataka maharagwe wale, wapikiwe wale ili waendelee na kazi.
You mean there are no people? And people are here working. They want the sugar. They want beans to eat. Be cooked for to continue the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kulipiza mabaya badala ya mema, mahali uliona mema.
Paying back evil instead of good. Where you saw good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo useme changu hakiendi huko kabisa.
Today, say mine will not go there.
Ndio tangu mseme hivyo, njaa, ukavu, amen,
That's why from the time you say that, hunger, dryness, amen,
na magonjwa.
and diseases.
Utaona tayari ambayo watu walikuwa na imani nayo yakija ni wasiwasi, wasiwasi, maana umelipiza mabaya mahali ambapo hapafai.
You'll see whatever people believed in, when they come, it's worries, worries around. Because you paid back evil where you don't ought to pay back.
Tumrudie Mungu wetu.
Let's go back to our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe watu wa kusameheana.
Let's be people who forgive one another.
Mungu anasema ghadhabu.
God says wrath.
Ukisoma wa Efeso 4:30-32, makelele na ghadhabu na matukano na uchungu wote usitoke kwenu.
When you read Ephesians 4:30, 32, clamor, wrath, evil speaking, and all bitterness not to come from you.
Haleluya. Bali muwe watu wa kusameheana, na ndivyo Mungu wa amani atakuwa pamoja naye.
Hallelujah. But be people who forgive one another. And that's why the God of peace will be together with you.
Hata kama ndugu amejikwaa mahali, muwe watu wa kusameheana, msiwe watu wa kulipizana kisasi.
Even if a brother stumble once, be people who forgive one another. Don't be people who pay back evil.
Mwachieni Mungu ndiye mwenye kulipiza kisasi.
Let God himself pay back vengeance.
Ninyi mupendane, hata yule mubaya mtendee mema, hata yule akutukanaye mtendee mema.
You go love one another. Even the evil, go do good to him. One who insults you, go do good unto him.
Adui wako ana njaa mlishe.
Your enemy is hungry, feed him.
Lakini wewe wasema changu hapati, na ni mtu ambaye alitaabika kwa ajili yako
But you say he'll never get mine. And this is one who suffered for your sake,
ili usione hukumu ya Mungu.
that you should never see the condemnation of God.
Hata leo tuko wazima, tunavaa kwa nyumba hiyo.
Today you are well, we are dressing well because of the same house.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee
Read for us
Warumi 12:17 mpaka 21.
Romans 12, 17, 21.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini, kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Basi.
Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, said the Lord.
Haya wanasema mjoo mkavu watu hawaendi.
Now, they say the camp is bare.
Leo tuna wapendwa wametoka Uganda hawa.
Today I've beloved from Uganda here.
Na juzi walikuwa huku huku.
And the other day they were right here.
Haleluya. Tena leo wamerudi tena.
Hallelujah. And again, they've come back today.
Wengine walitoka huko Busia wakaja.
Some came from Busia.
Na wengine walitoka sijui wapi wakaja.
And some came from all far.
Wametamani mji huu.
They've decided this home.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mahali tuliona mema.
Because it's a place with so good things.
Kwa kutabika kwake mama mwanzilishi, kwa kutabika kwake missionary.
For the suffering of the founder mother. For the suffering of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mji huo mseme changu hakitaenda tena.
Today, that home, you say, mine will no longer go there.
Ndio vilio viko humu humu.
That's why Christ are all over.
Mrudieni Mungu, anasema nirudieni nami nitawarudia.
Let's return to God. He says, return unto me. I will also return unto you.
Mungu wetu bado ni wa baraka, bado ni wa amani, bado ni wa uzima, bado ni wa kuponya, bado ni wa baraka.
Our God is still of blessings. He is still of peace. He is still of life. He is still healing. He is still blessings.
Haleluya. Muwe watu wa kusameheana, maana sisi ni ndugu.
Hallelujah. Be people forgive one another because you are brethren.
Soma mwenyewe hiyo Yeremia hiyo.
Read on your own Jeremiah.
Mimi nasoma hata nikatishika.
I read. He says, their children to go without food,
Anasema watoto wao wawe na njaa, Haleluya.
Hallelujah.
Nenda mkasome hapo polepole hapo.
Go read slowly.
Yeremia 18:20 usome hapo.
Jeremiah 18:20 downwards.
Ndio mimi huwaza tuone matisho haya kwa nini?
That's why I normally think we see all the threats. Why?
Tumehukumu wapi?
Where have we condemned?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumehukumu wapi?
Where have we condemned?
Tumelipiza wapi mabaya mahali tuliona mema?
Where have we paid back evil instead of good?
Leo tunavaa hivi, mtu ajitoe aseme shika hii ni suti,
Today you are clothing this way. Want to sacrifice and give you a suit.
kitu ambacho ndugu yangu hawezi kunipa.
Something my own brother can't give me.
Mtu ajitoe aseme ndugu, shika funguo ya gari hii, leo nyumba hiyo tuisukume kando.
One to give you an ignition key. Today, that house, we push it far.
Haleluya.
Hallelujah.
Mema gani atakuwa na sisi? Mema gani atakuwa na sisi?
Which good things will we have then?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndugu zetu tumewaachiwa, tuwavishe, tuwalishe.
And our brethren left for us, we dress them and feed them.
Ghadhabu iachieni Mungu.
Wrath, leave it to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mlio hapa, mlio nje, Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
That's why those who are here and those who are outside, Jesus is not changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Angalia sana leo ni ubaya huko mlingani mwako.
Look very well today. It's evil in your home.
Ulilipiza nani mabaya aliyekutendea mema?
Whom did you pay back evil instead of good?
Je, ni baba au mama?
Is it your father or your mother?
Je, ni mzazi mlezi?
Is it your guardian?
Ulisema changu hapati, jino langu ndilo hili, na ni mtu alitabika kwa ajili yako, akakosa usingizi ili usome, akauza ng'ombe zake ili usome, kwa sababu alifika mahali baba akajikwaa kidogo tu, kwa sababu pengine mama alifika mahali akajikwaa kidogo tu, ndio unamhukumia njaa, unamhukumia uchi.
You said you'll never get my own. This is my truth. And this one who suffered for you and failed to sleep for you to go to school. He sold his car for you to school because he got to a point maybe your father stumbled. Because maybe your mother stumbled somewhere. That's why you condemn her to hunger and condemn her to nakedness.
Basi utazipata kweli hela, lakini kule zitaenda hutajua zinaenda wapi.
Now you'll truly get the money, but wherever it will go, you'll never know.
Maana anasema mabaya katika nyumba ya mtu kama huyo, mwenye kulipiza mabaya kwa mabaya kwa wema, mabaya hatatoka nyumbani mwake.
Because it says, evil in such a house, who pays evil instead of good, evil will never depart from that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Ubaya hautoki nyumbani mwake.
Evil will never get out of his home.
Ndio mwambia Mungu, nisamehe popote pale nimelipiza mabaya badala ya mema.
That's why I normally tell God, help me. Wherever I paid evil instead of good, Lord, you forgive me.
Bwana unisamehe, uniumbie roho ya kufanya suluhu, roho ya kusamehe.
And in creating me a heart that solves, a forgiving heart.
Amen.
Amen.
Isiyolipiza mabaya kwa mabaya, bali mema, kama anavyosema katika Warumi.
I should not be paying back evil to evil, but good.
Some tena Warumi, tusomee tena huyo Mwarumi.
As it says in Romans. Read for us again Romans.
Tusomee kabisa paka hapo chini hapo kabisa.
Romans
21.
to 21.
Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, said the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him a drink. For in so doing, thou shalt heap coals of fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
He said, don't be defeated by evil, but overcome evil with good.
Hata yule amekukwaza kabisa, hata yule amekukosea, samehe.
Whoever has offended you totally, whoever has wronged you totally, forgive.
Ghadhabu ni ya Mungu.
Wrath is of God.
Usilipize kisasi, usilipize ubaya kwa wema,
Don't pay back vengeance. Don't pay evil instead of good.
utaitwa mwana wa Mungu aliye.
You'll be called the child of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usilipize mabaya kwa mema.
Don't pay evil instead of good.
Na ikiwa una mahali umelipiza mabaya kwa wema, ndio utaona nyumba yako haina mema, maishani mwako haina mema.
And there's any area you paid evil instead of good, doesn't see your house doesn't have good things. In your life, there's nothing good.
Hata kama ni tajiri anakuonea namna gani, usiharibu kazi yake, useme nitawaonyesha huyu tajiri huyu, maana ananidhulumu pale, dhulumu pale.
Even if the boss oppressing you, don't spoil his work and say, I'll make them face it. Because he's oppressing me in this area, in this area.
Wewe tenda haki, usilipize mabaya kwa mema.
You go do righteousness. Don't pay evil instead of good.
Ni mtu anakufaa huyu, pengine ni upungufu umemjia maishani,
This is one benefiting you. Maybe it's a shortage coming to his life.
ndio maana anashindwa kulipa mshahara ile kabisa.
That's why he's failing to pay your salary.
Usiharibu kazi, unaharibu kazi yake, huifanyi vile inavyotakikana, unakula visivyofaa.
Don't spoil the work. You are spoiling his work. You don't do as you ought to do. You are eating what's not right for you to eat.
Tajiri hajakwambia hiki ni kula, unakula, unaharibu shamba lake.
The boss has not assigned you, you go ahead eating. You are spoiling his farm.
Basi anasema Mungu, ukishaharibu wewe nawe utaharibiwa.
Now, God says, once you destroy, you shall be destroyed too.
Hata usipoona leo, uharibifu uko njiani unakuja.
Even if you don't see today, destruction is on the way coming.
Maana kinasema ukishaharibu wewe nawe utaharibiwa.
Because the Bible says, once you destroy, you shall be destroyed too.
Kwa hivyo muwe macho.
So be very cautious.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe macho.
Be very watchful.
Maana Mungu anataka turudie kwa njia nyingi sana.
Because God wants to return unto us.
Baraka bado ziko, kupona kwa imani bado kuko.
Blessings are still there. Healing by faith is still present.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani bado iko kwa Mungu wetu.
Peace is still there in God.
Ni wapi ulilipiza mabaya badala ya mema?
Where did you pay back evil instead of good?
Hasa iwe ni mtu uliona mema kwake, tena umuwazie mabaya.
Especially one whom you saw good from. Then you think ill of him.
Anasema walinichimbia shimo na kuniwazia mabaya.
He says they dug a pit for you and thought ill of me.
Mtu ambaye ametabika kwa ajili yako, ufike mahali umewazia mabaya.
One who has suffered for your sake. You get up and think ill of him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mtu anakuwazia wewe mema.
And this is one thinking well of you.
Mimi nikafika mahali nikasema, Baba, hata asipokuweko duniani hakuna shida.
I got up and said, my father, even if he doesn't live, that is okay.
Ilikuwa mimi nizikwe kabisa.
I was to be buried totally.
Mtu aliyekesha kwa ajili yangu, nikafika uchungu mpaka nikasema hata si hasara yeye kutokuweko.
One who translated for my sake. I was bitter to a point saying it's better to die.
Naishi kwa rehema za Mungu.
I live by the mercies of God.
Niliona dhiki nyingi.
I saw a lot of miseries.
Sasa siku moja akatumana jirani,
One day, he sent a neighbor,
kawaambia watoto wangu waje huku barabarani wanisaidie mizigo.
go and tell my children to come and help me in the luggage here.
Ni ndugu yake wa ukooni hapo jirani.
That is cousin in the village.
Baba alikuwa na biashara ya kuuza samaki.
My father was selling the fish.
Samaki zile kubwa wanaita papa na nguru.
Okay, the shark.
Sasa ametoka Mombasa, ameshuka stage kule Shariani.
Now, he has come from Mombasa to Shariani stage.
Mzigo ni mzito, nitakana asaidiwe.
The luggage is so heavy for him to carry.
Akaona jirani yake ni ndugu yake wa ukooni, enda nyumbani ukawaambie wanangu waje.
He saw his cousin in the village. Okay, go home and tell my children to come.
Mkubwa wangu yeye hakuweko, ni marehemu sasa.
My eldest wasn't there, he's late now.
Mimi ndimi nikaambiwa baba yenu yuko stage anangoja uende ukamsaidie mzigo.
I was the one told to go and help him. Go and help him to carry the luggage.
Niliitikia, sikuenda.
I responded, but I never went.
Maana nasema biashara gani hii ambayo haitufai sisi?
Because I say, which type of business doesn't benefit us?
Ni heri hata ifilisike kabisa, tujue hana kitu kuliko anacho.
It's better bankruptcy to come. We know that it's lacking instead.
Nalipiza mabaya badala ya mema.
I'm paying back evil instead of God.
Nilishikwa na mashaka mimi kwa uchungu huo wa rohoni huo, nikawa nakohoa damu, asma ikaja, dhiki nyingi.
I was attacked by problems. Because of the bitterness in my soul, I was coughing blood. Asthma came. A lot of trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyenilea na kukesha macho kwa ajili yangu, kugharimika kunitafutia uzima kwa waganga hata kwa madaktari, leo ninamchukia, hata ninamwazia mabaya.
One who brought me up and stayed overnight for my sake and suffered for my life, or to the doctors and suicide. Today I hate him. I'm thinking ill of him.
Siku moja nikafika mahali nikasema mimi nije nipate kazi,
One day I got up and said, should I be employed, he'll never get my shilling.
shilingi yangu tampatia mamangu.
I'll truly give to my mother only. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ilifika nikawaza hivyo kabisa,
I thought that way one day.
maana hata ukampata shilingi haitamfaa.
Because even if you give him money, it won't benefit him.
Nasema yeye anakaa minazini tu huku.
I say he stays in liquor places. Okay?
Nilioa mimi ni mwezi mmoja tu, yafanana kama tumeishi mwaka.
I married, it's only 1 month. It sounds you've stayed for the whole year.
Madeni, tabu, dhiki, waje tuje tuzae watoto.
Debts, trouble, tribulation. Then we had children later.
Udhaifu ulikuwa umekaa nyumba hiyo, kama si Mungu huyo wa missionary.
A lot of weaknesses in the home. If it were not for God of missionary here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama si missionary kunitakia bidii yake na mafundisho, maonyo ya kurudia na kurudia laana ya kuhukumu wazazi, mimi nisingekuwa na mwana mpaka kesho.
If it were not for missionary wishing for me, all his diligence and his teachings, all the warnings to reprove and repeating the curse of condemning the parents, I could not be having a child even tomorrow.
Ilikuwa kifo kiko mlangoni kule.
Death was next in my doorstep.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa rehema na kwa maombi ya baba mwanzilishi na bidii yake ya kukesha, ndio leo mimi nina vijana wanne nilioachiwa na Mungu.
But by the mercies and by prayers of the founder mother and his diligence overnight, that's why today I have 4 boys given by God.
Leo mahali hapo
Today, the same place,
nipahukumie mabaya hapo.
I condemn evil for.
Ndio mlio hapa, mlio nje, rudini nyuma.
That's why those who are here and those who are outside there, return, come back.
Mbona leo hofu iingie kwa watu ambao walikuwa na imani?
Why today fear to come to those who had faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi nyuma,
Let's go back.
turudi kupenda,
Let's go back love.
turudi kuamini, turudi kusameheana, na Mungu wa amani atakuwa pamoja na sisi.
Let's come back and believe and forgiving one another. And God of peace will be together with us.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed, I ask you to stand up.
Na waomba tusimame, na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Mungu wetu anatupenda, ndio maana haturudi.
Our God loves us. That's why he's returning unto us.
Hilo kalisome mwenyewe, hiyo Yeremia 18:20.
Go read on your own. Jeremiah 18:20.
Kasome mwenyewe.
Read on your own.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Now, should evil come instead of good?
Na mimi nimekesha nikinena kila neno ili ghadhabu yao isiwafikie.
And I've stayed overnight, speaking every word, so that your wrath never to come upon them.
Hata wakatubu dhambi wakaona Mungu akiwaokoa, wakaona baraka.
They repented till God saved them, and they saw blessings.
Leo wananichimbia mimi shimo na kunitakia kunimaliza.
Today, they are digging a pit for me and wishing to destroy me.
Ni Yeremia huyo.
That is Jeremiah.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru Baba, maana unatupenda, ndio maana unaturudi, maana unaona Bwana wewe ulitembea katikati yetu, tukaona nguvu zako na uwezo wako mwingi. Leo ni wasiwasi umejaa katikati ya watu uliodhihirika kwao, ukitembea katikati yao Baba, lakini leo unaona Bwana hofu imeingia, wasiwasi, hata shida ndogo watu wamejaa wasiwasi, hawaoni kuokolewa tena, kuonyesha ya kwamba wewe uko mbali nao. Bwana samehe, Mungu wa mwanzilishi samehe kila kulipiza mabaya, ndugu yule dada yule alikolipiza mabaya mahali ambapo aliona mema. Bwana samehe kila yasiyo na maana watu wako wametamka Bwana juu ya nyumba ambayo Bwana tuliona mema, ukaturudie. Mungu wa missionary, ukarudie watu wako Bwana, walio hapa walio nje, kila kulipiza mabaya tulikolipiza, samehe Bwana Mungu wa missionary, ukaondoe hukumu iliyo katikati yetu ya njaa na kila ubaya na kila hofu ambayo imeingia kwa watu wako Bwana. Usemee kila kulipiza mabaya ambako tumelipiza mabaya juu ya nyumba ambayo Bwana, kwa nyumba hiyo tumeona mema Bwana, kwa kukosa kusamehe, kwa kukosa kuachilia. Bwana samehe kila aliye hapa aliye nje, ili ukatuondolee hukumu iliyo katikati yetu Bwana tunayoiona Bwana, ukatuponya hukumu hiyo kwa jina lako takatifu. Sante Bwana kutenda, kutimiza kila moyoni mwa kila mmoja, kuumbike moyo wa kufanya suluhu, moyo wa kusamehe Bwana. Ulisema tusameheane, maana kwenye uchungu Mungu hukai, kwenye makelele Mungu hukai, kwenye ghadhabu Mungu hukai. Ukasamehe kanisa lako Baba kila kulipiza mabaya badala ya mema tuliyoyaona. Bwana, utuondolee hukumu iliyo katikati yetu, hofu, wasiwasi. Leo hata shida ndogo hakuna imani tena. Sante Baba kutimiza, sante Bwana kutuokoa. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa uliye nje,
Beloved, who is here and that is outside?
Paulo alisema katika Waebrania 4,
Paul said in Hebrews 4,
ahadi ya kuingia katika mema bado iko.
the promise to good thing is still there.
Pengine ni wewe upokei tena,
Maybe you no longer receive.
au moyo wako umejaa uchungu,
Maybe your heart is full of bitterness.
huna suluhu tena.
You no longer forgive.
Na sisi ni wanadamu chini ya jua.
And we are human under the sun.
Dada mwenzako anaweza kujikwaa.
Your colleague sister can stumble.
Je, wewe ukikosa watu wawe na kisasi na wewe?
When you wrong, should people pay back vengeance unto you?
Je, wewe ukijikwaa mahali watu wawe na kisasi na wewe?
When you stumble, should people revenge to you?
Nyumbani mwako na mkeo, si hata umejikwaa utataka akusamehe?
In your home, you have your wife. You stumble, you wish her to forgive you.
Mwambie Bwana nisamehe kwa kila mahali nimelipiza mabaya badala ya mema, iwe ni nyumbani mwako, iwe ni kazini kwako.
Tell the Lord, forgive me. Wherever I've paid back evil instead of good, be it in your home, be it at your work of place,
Mtu anayekuwazia mema, wewe unamwazia mabaya.
whoever is thinking good of you, you are thinking ill of him.
Yeremia anasema mimi nimefanya bidii kunena ili ghadhabu yako igeuzwe isiwapate.
Jeremiah says, I'm diligent to speak your wrath to change.
Leo wananichimbia shimo na kuwaza kuniua na kuwaza mabaya juu yangu, basi watoto wao wasione mema na waume zao wasione mema na wake zao wasione mema.
Today they are digging a pit for me and thinking to destroy me and thinking ill upon me, so their children never to see anything good, and their men never to see anything good, and their wife never to see anything good.
Mungu atuokoe na hukumu hiyo.
God to save from this condemnation.
Kila mahali tumelipiza mabaya kwa ndugu au dada ambaye tuliona mema kwake, Bwana asamehe kwa jina la Yesu.
Wherever you paid evil to a brother or sister whom you saw good things from, Lord, to forgive in the name of Jesus.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, mbona ufanane Bwana husikii na wewe sikiziwi Bwana. Hata ndugu wao wajae hofu na wasiwasi, hata wajae hofu na wasiwasi Bwana, wafananeni watu hawajaona Mungu ukiponya, Bwana ukiokoa, maana walihukumu mahali hapafai kuhukumiwa Bwana, walichukia mahali hapafai kuchukiwa Baba. Semee Bwana watu wako walio hapa, walio nje, kwa kila ghadhabu iliyoingia, kwa kila kulipiza mabaya walikolipiza, ukaokoe miji yetu na watoto wetu na wake zetu na waume zetu, hukumu ambayo inatembea katikati yetu Bwana, ukatuondolee kwa kulipiza mabaya mahali palipo na mema Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, ukaturudie Baba kanisa lako. Semee Bwana wakubwa kwa wadogo, kila kulipiza mabaya ambao kumeingia mioyoni mwao Baba, ukatuokoe Baba wa mbinguni. Kisasi ni chako Bwana, ulisema tukuachie wewe. Angalia ndugu wale wanalipiza wenyewe kisasi, angalia wale ndugu wanahukumu wenyewe Bwana. Ndio maana ghadhabu imewaka juu yao Bwana. Katuokoe Mungu wa mwanzilishi, katuponye Baba wa mbinguni kwa jina lako takatifu. Asante kuturudi, asante Bwana kurudia kanisa lako. Semee Bwana kanisa lako, wahubiri washirika, semee Bwana Yesu kwa kulipiza mabaya badala ya mema. Kisasi ni chako wewe Baba. Ukatuokoe Baba watoto wetu ambao wamemezwa na shetani katika anasa, katika ulevi. Tuokoe Baba wa mbinguni kwa jina lako takatifu. Ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru. Ni asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Ee Mungu wa mwanzilishi, utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe mchungaji mwema, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba. Mungu wa missionary, semee Baba watu wako leo, hofu ingie, kutokuamini kuingie, wasiwasi uingie katikati ya watu walioona mema, maana walifika mahali wakaingia ghadhabu kulipiza mabaya kwenye mema. Bwana, semee Baba wa mbinguni, ukatuokoe kwa jina lako takatifu, ukatuponye Baba kwa jina lako tukufu. Wakubwa kwa wadogo Bwana ukaponye kwa jina lako takatifu. Ni asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante Mungu wa missionary. Naamini Bwana furaha ya wokovu ile ya kwanza, bidii ile ya kwanza katika imani, uturegeshee Bwana Yesu, uturudie Mungu wetu, turudie Baba wa mbinguni, akuponya watu wako kila ghadhabu iliyoingia Baba mioyoni mwao, kulipiza mabaya badala ya mema mahali tulipoona wema Baba. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Naamini Bwana Iokoa nyumba yako Bwana, watoto wetu waponye kule mbali wameibwa na shetani, katika anasa, katika ulevi, katika uzinaa. Hukumu hiyo Baba ukatuponye. Asante Baba, tunakushukuru. Naamini utatakasa watu wako Baba. Asante Mungu, tunakutukuza, mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Bwana Yesu watenda, unasamehe Mungu wa mwanzilishi. Asante kutimiza, kutenda. Asante Baba kutenda. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nina imani ya kwamba Mungu wa mwanzilishi, shetani alitawanya, lakini Mungu anatukusanya pamoja
That's why I have faith that God of the founder, the devil separated, but God is gathering us again.
mpaka turudi kwa msingi ule wa kwanza, imani ile ya kwanza, furaha ya wokovu ile ya kwanza.
It's until we come back to the first initial foundation, the first faith, the first joy of salvation.
Shetani ni muongo, tuna baba wa uongo.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ameshindwa kwa jina la Yesu.
And he has been conquered in the name of Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Hallelujah. We close our eyes. One brother to close the service with the word of prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, Mungu wa huruma, wewe unatupenda, ndiposa Mungu wa mwanzilishi umemtumia Bwana mtumishi wako Baba ili kutuweza Bwana kutukumbusha. Umeona Bwana kanisa lako linaangamia kwa sababu ya hiyo roho ya kulipiza kisasi, hiyo roho isiyo na msamaha. Mungu wa mwanzilishi, unatupenda Baba, ndio umempa Baba mtumishi wako Baba kutueleza Bwana kinaga ubaga, ili tukaweze kujua tuliangukia wapi. Baba, rudishia kanisa lako ule upendo wa kwanza na ukutuondolea kanisa lako ile roho ya kulipiza kisasi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama, kafinike nyumba ya mwanzilishi na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako kaifinike na utukufu wako, kanisa lako Baba ukalifinike likiendelea kutafakari hilo neno lako la uzima. Asante Baba, tazama tumeanza pamoja nasi, umeanza pamoja nasi, hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, katulaze kwa amani na ukatupe Bwana usingizi wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru.
Asante Bwana Yesu. Asante. Asante.
Amen. Mungu wa baba mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.